Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako unamuona hapa ni shabiki wa Young Africans Mr.
Na mwanachama.
Kigelegele. Kigelegele, mambo vipi?
I love you Yanga. Mwa, mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Yaani sasa hivi ni raha raha juu ya raha pa cubic square. Sisi wana Dar es Salaam Young Africans, we love our team. We are already to support our team if it's going to play at the pitch. Today we coming here at the Chamazi complex. You can say Yanga complex because wale wengine walishajitoa kwenye mashindano fulani wakaususa uwanja wa kuustiri ni Yanga Africans. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi hii kuja kwenye gemu hii.
Mmeshinda Rwanda, leo mnakutana na Namungo. Nyinyi kama mashabiki mmejiandaje kuendeleza furaha ambayo mmetoka nayo Rwanda?
Kweli tumeshinda Rwanda na mimi niseme kwamba watu wanapenda sana mpira lakini matokeo mazuri yanaipenda sana Young Africans. Na haya matokeo mazuri ni ya upande wetu, tunawaomba tu hao wengine ndugu zetu naona ndio
Mtazamaji wa bado tunaye Kigelegele, lakini ndio basi la Young Africans limebeba wachezaji likiwa linawasili hapa katika uwanja wa Chamazi Complex. Basi ndio hii hapa imebeba wachezaji na mashabiki wakiwa wanawapungia mikono kwa maana ya kwamba mechi ndo leo. Hao ni wachezaji. Sawa, Kigelegele, tunaendelea. Umesema kwamba furaha
Mpira wanaupenda wengi, lakini ule mpira matokeo mazuri yanaipenda zaidi nani? Young Africans. Kwa hiyo sisi tayari huwa tumeshajiandaa kwa ajili ya kupata raha hizi ambazo ni raha ambazo zinatakiwa ziendelee mfululizo. Tumetoka Rwanda, tumembonda mtu kule pila jingi na magoli mawili ya uhakika, magoli mengine yakaanza kufananishwa na kina Cristiano Ronaldo, you come here Cristiano yule mzinze nani Aziz Ki kale kapasi kanchwi hatari mzee baba.
Na leo mnakutana na kocha wenu wa zamani Cedric Kaze.
Leo tuna
Leo Cedric Kaze leo.
Cedric Kaze, mimi nimwambie ni kweli siwezi kubeza kiwango chake, siwezi kubeza ubora wake. Ulitushawishi kipindi kile tukiwa tunahangaika kupata kocha au kutufikisha katika mafanikio. So kwa mafanikio yale pale alipotufikisha, tukawa tunatamani tena kiu ya kutufikisha mbele zaidi, tukamleta Profesa Nabi, Nabi naye akatufikisha. Baadaye hapo kutufikisha tukatamani tena zaidi, tunataka kombe la CAF, ndio tukamleta Miguel Gamondi. Na maana unapomleta Miguel Gamondi it means kawafunika hawa wote, kamfunika Nabi, kamfunika Cedric Kaze. And now is the time for relax fans of Young Africans. Kwa hiyo mimi mwambie Cedric Kaze, mambo mengine hata tutumii nguvu. Kwani si hata mwenyewe ulikuwa unaona alikuwa akiachiwa timu hapa na Nabi, tunaanza mambo ya sare sare. Sitosahau kile kitendo cha kaka sare 9 si mchezo. Mpaka kuna msanii mmoja Dulla Makabila mzee baba akahama kwanza kwetu akaenda upande wa pili kule kwa Simba. Alipofika kule kwa Madunduka akaanza kutuimbia sisi, sare zinaendelea yabo ya bwana pendeza tu. Roho ilikuwa inaniuma. Kwa hiyo asizani kwamba mimi nimesahau hiyo. Hicho ndio kitakachofanya mimi leo kufanya maombi zaidi kuhakikisha tunapata goli zaidi ya zile 5 ambazo tumeshaga zizoea, ila itategemea wao wanaingiaje uwanjani. Tunajua kweli wamepata majanga ambayo tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu, hayaepukiki. Wenzetu sisi tulitamani kweli wangekuwepo, lakini kazi yake Mola haina makosa. Tumeumia wengi na mechi nitamani ingegairishwa, lakini kutokana na wakati au muda inabidi tu mechi ichezwe. Kwa hiyo kama mechi ichezwe, tutacheza, tutawaangalia na wao wachezaji wao wanaingiaje uwanjani, kwa sababu damu inapochemka mtu anasahau.
Kana matatizo.
Utashangaa anza kwa maana imekula nguzo ki, anajigonga kifua.
Amani. Oh.
Yes, mimi hapa lazima nifunge, kasahau. Sasa ile kumbe anatujaza sisi hasira. Kwa hiyo tunaomba tano tano zile zimeshazoeleka kwamba ndio ushindi wa Young Africans.
Goli 7 leo. Goli 7 leo.
Zimeshazoeleka ndio ushindi wa Young Africans. Kwa hiyo tunachowaomba wao wacheze kwa kiwango kile kile walichozoea kucheza wao.
Goli 7. Bisini tu. Bisini.
Unaona? Kwa hiyo kama walishazoea hivyo tuwapige 5, maisha yaendelee. Ila kama watajisahau sasa watulazimisha sisi kuvunja sheria za haki za kibinadamu. Kwa sababu huu mpira Yanga anapocheza pia huwa tunazingatia haki za kibinadamu. Tumekupiga goli nyingi 5 tu. Ndio maana mashabiki wa Young Africans ukisikia zinapofika 5 imetosha. Imetosha.
Imetosha.
Na wachezaji wetu nao wanatii yale maelezo yetu, yale maagizo yetu.
Yale maneno.
Kweli. Ila sasa tunaomba Wacheze kawaida, zile tano wakipigwa wala wasisikitike, wasije wakaanza ho, maana kaka binadamu wameumbiwa kusahau. Unaweza ukashangaa labda akapata sala anaanza tulikuwa na msiba lakini wameshindwa kutufunga sijui nini. Kwa hiyo tunawaomba yote kwa yote kaka, we are at the here. Tunawaomba mashabiki wenzetu wa Yanga, wa Simba, wa Azam, sijui wa nani, wote tujumuike katika kuwaombea wenzetu waliokuwa wakitoka Mtwara kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusupport timu ya taifa, kwa sababu shabiki wa Namungo ndiye shabiki wa timu ya taifa, shabiki wa Simba ndiye shabiki wa timu ya taifa. Tunapokuja kwenye timu ya taifa huwa tunakutanishwa, tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo haina budi kushirikiana kwa pamoja katika jambo hilo. Asanteni, tukutane ndani hapo Yanga Complex ya Chamazi.
Kanyamu nyamu mama we,
Kanyambu nyamu mama we, kanyambu nyambu mama wewe, kanyambu nyambu mama we, kanyambu nyambu mama wewe, kanyambu nyambu mama we, kanyambu nyambu mama wewe, kanyambu nyambu mama we.
Ni Kigelegele huyo na wenzake, na kumbuka leo Young Africans dhidi ya Namungo hapo baadaye majira ya saa 1 kamili usiku. Mimi nimesema asante na niwashukuru, asante sana.
Asante.